Vita vya imani yako, vita vya imani yako, vita vya imani yako. Usipoangalia wale ambao mnataka kumleta Mungu kwenye kizazi chenu, maana hata kama utawacha mali, ng'ombe, magari, mashamba, na imani yako haukuiacha imani ya kumtukuza Mungu, haujafanya kitu brother. Fika point ambapo utajenga imani yako, utapambania imani yako mpaka usimame. Oh God, sometimes wengine mnajaribu inakataa. Usivunjike moyo, tetea imani yako. Defend your faith brother, defend your faith my sister. Dunia sometimes inaweza ikakuonyesha ukikaa kule nje uvae vile wanavyovaa ndivyo utafanikiwa. Hapana, tunza imani yako, usikubali kitu kikuondoe kwenye imani yako na Kristo. Jude 1:3, ing'ang'anie, ishindanie imani yako, tunza imani yako. Oh God, tunza imani yako, utunze imani yako. Jude 1:3 ni chapter moja peke yake. Oh God, sometimes it's not easy. Ni ngumu, ni ngumu. Kitabu cha Yuda 1:3. Shetani anataka kukupiga kwenye imani ili umwache Mungu, ili kuabudu kwako Mungu kuwe na mashaka, maana anajua pasipo imani huwezi mpendeza Mungu, huwezi inua kitu cha dhamana. Wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuandikia, imenilazimisha. Ni kitu ambacho kimenisukuma ili niwaonye kwamba muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Ipambanie imani. Oh, sometimes si rahisi. Shetani anaweza taka kuona ume backslide, anaweza taka kuona umemwacha Mungu, anaweza taka kuona vile unainuanga mikono kwa Mungu umetoka. Shetani anaweza taka aone amekurudisha kule kwa pombe, kule mlikwanga mnalewa. Shetani anapenda akurudishe. Simama uitetee imani yako. Familia yako inakungojea. Huwezi inua msingi kama hautaitetea imani yako brother, kama hautajenga msingi ulio thabiti. Siku za mwisho watu wengi wataiacha imani. Imani watu wengi wataiacha. Yesu akasema mwana wa Adamu atakapokuwa akirudi, je, ataipata imani duniani? Luke 18 verse 8. Je, atapata kina mama wanaompenda Mungu? Atapata wazee wanaompenda Mungu? Ama atapata watu ambao walianza vizuri, walikuwa wanakuja kwa ibada kila Jumapili, kila wakati mapema, lakini wakawa wamevunjika mioyo? Oh God, nawaambia atawapatia haki upesi, walakini atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Watu ambao bado wanakiri Yesu ni Bwana, watu ambao bado wanampenda Mungu wao, wanampenda baba yao aliyetufia msalabani. Brother, najua kuna mawimbi unaipitia, najua kuna vita ambavyo unakutana navyo, lakini kuna vita vingine ni vya kupiga imani yako, vimekuja tu kutingiza imani yako. Stand firm, stand firm my sister, stand firm my brother. Itetee imani yako, imani yako. Imani yote inawezekana kwa waaminio. Shetani anaweza taka asikuone ukiwa mwokovu, anaweza akataka akuhamishe ukuwe na hiyo dini nyingine, lakini je, utaitetea imani yako brother? Oh God, I love this.
I just love this. 1 Corinthians 16 verse 13. Itetee imani yako. Ni kubaya kizazi ambacho tunakaa ndani. Watu wanalia uchumi ni mbaya, wengine wanalia sijui nani, ndoa ziko na mtingiziko. Mbona unataka kuharibu marriage yako? Mbona unataka kuharibu maisha yako? Kesheni, simameni imara katika imani, fanyeni kiume mkawe hodari. Simameni, simama my sister, simama my brother, stand firm in the faith. Usiruhusu shetani akung'oe. Usiruhusu shetani acheze na huduma. Usiruhusu shetani acheze na maisha yako. Simama, itetee imani yako. Defend your faith. Defend your faith. Defend your faith. Tetea imani yako. Tetea imani yako. Mimi najua kuna siku ulikuwa muombezi mkubwa sana. Ni wapi ambapo wamekupigia chenga? Ni wapi ulikuwa ukosi mikesha? Ni wapi wamekupigia chenga? Ulikuwa at least na masaa ya kufunga na kuomba. Kwani ulienda wapi? Ulimwacha Mungu. Nowadays watu wanasema tuliacha kanisa, hatukumwacha Mungu. Ni attack, ni attack. Is a slogan of the devil. Unaweza kuwa ulimwacha Mungu na wewe unasemanga uko na Mungu. Muulize Samsoni. Itetee imani yako. Defend your faith. Ni vita. Shetani ameamua, especially kizazi hiki, ameamua kupiga kanisa, na lengo kubwa ni akutoe kwenye imani yako ya kumwamini Bwana. Yeye hajawahi kubadilika. He is the Lord. He is still forever the one. Hajawahi kusema uongo. Inaweza kawia, lakini je, imani yako kwa Mungu? Nejoe mono kia wakwa ale moyo, ale moyo, nejoe mono kia wakwa ale moyo, ale moyo, nejoe, nejoe mono kia wakwa. Jesus. Oh, nejoe Jesus. Ale moyo aya nejoe oh ale moyo oh nejoe oh. Shetani atakubabaisha my sister, akuonyeshe wale wako kule, wale wanaendanga kwa waganga wanafanikiwa. Anataka kuharibu imani yako. Atakuonyesha ubaya wa wazazi wako ili watukane wazazi wako, kinyume na kusudi la Mungu. Shetani hapendi aone hivi ambavyo umesimama kwa wokovu. Hapendi akikuona unaomba. Sijui ni nani ninaongea na yeye leo. Hivi ni vita ambavyo vipo kwenye anga yako sister. Wanakuinda, wanatamani kuona kurudi nyuma kwako. Na ndio sababu unahisi in reason, unasikia moyo wako una mashaka mengi. Stand firm. Stand firm. Stand firm. Stand firm. Stand firm. Hajachoka na wewe bado.
Imani yako ndiyo ambayo shetani anaitafuta. Anataka kukutoa kwenye imani. Simameni imara katika imani. Itunzeni imani. Mtunze Yesu. Anatamani akusimamishe. Najua ni vile ambavyo imekuwa ni kama kuna mawimbi mingi sana. Mbona utulie? Jesus want to do great things with you. Kuna watu kule nje wanakungojea. Kuna umati unakungojea. Kuna mabiashara kubwa kubwa kule nje Mungu anataka ufanye. Kuna watu kule nje Mungu anataka uwapee chakula wewe. Leo hii tu ni vile unaona mfuko haina kitu. Unaona kama Mungu amekuacha. Stand firm. Stand firm. Itetee imani. Itetee imani. Itetee imani yako. Tetea imani yako. Oh Lord. Itetee imani yako. Itetee imani yako. Naelewa kile unapitia. Huyu mtu ninaelewa hali unayopitia ni ngumu. Imekuwa too much. Lakini sauti ya Mungu ni hii. Stand firm in the faith. Anakuja Yesu. Unaweza muamini wakati wa dhoruba. Unaweza muamini wakati wa mawimbi. Je, unaweza ukamwamini Mungu? Je, unaweza ukamwamini Mungu? Kipindi hicho ni cha muda tu. Hakitaenda muda mrefu. Atakaporudi mwana wa Adamu, ataiona imani duniani. Anatamani Mungu akushike mkono, akuongoze tena ili uyafikie malengo aliyokuita. Lakini imani yako inatingisika sana. He is faithful. He is faithful. Ni mwaminifu Bwana. Ni mwaminifu Yesu. 1 Timothy chapter 1 verse 5. Stand firm. Walakini mwisho wa agizo hilo ni upendo. Upendo utokao katika moyo safi na dhamiri njema na imani isiyo na unafiki. Walakini mwisho wa agizo hili ambalo ninakupa leo, laiti huyu mtu ambaye nimeongea naye sasa anaweza akaruhusu moyo wake. Walakini mwisho wa agizo hilo ni upendo utokao katika moyo safi na dhamiri njema na imani isiyo na unafiki. Imani yako, shetani anakutafuta mchana na usiku. Ameapa kupigana na wewe. Ameapa kupigana na wewe. Ameapa kupigana na wewe, brother. Shetani ameapa kupigana na wewe. Ni vita, ni vita, ni vita, ni vita. It is war. Ni vita. Hawatalala, wameamua kupigana na wewe ili wakutoe katika njia za Mungu. Wameamua kupigana na wewe. Laiti unaweza simama Ni kubaya. Kama nitakwambia kuko sawa, nitakuwa na kudanganya. Mungu anataka kuona unaitetea imani yako. Hali hiyo unayoipitia ni imani yako iko katika moto wake. Imani hiyo iko katika mvutano mkubwa. Naona mtu yuko kwenye mvutano mkubwa kati ya mambo mengi yanakuvuta. Laiti unaweza simama sasa. Usimame sasa brother. Walakini mwisho wa agizo hili ni upendo unaotoka kwa moyo safi. Nowadays hatuna watu wanapenda watu genuinely. Watu wanakupenda kwa sababu ya kile uko nacho. Wale hatuna tutaenda wapi? Wale hatuna tutaenda kwa nani? I remember kuna siku sikukuwa na chochote, hata chakula hakikuwa. Ilikuwa ninaenda hivyo. Mkitutupa wale hatuna leo tutaenda wapi? Nyinyi ambao mko nayo. Usitupe imani yako brother. Usiitupe imani yako. Umewasikiliza sana. Umesikiliza daktari sana. Mpaka sasa akili zako zimeona kama ugonjwa huo ni wako. Si wako. Imani yako ukiitunza tu unaweza ukatoka. It is too much. 2 Timothy chapter 1 verse 6. Uniongoza, unishika kwa mkono wake waki. Anatamani kusonga na wewe. Kwa sababu hiyo na kukumbusha uichochee karama ya Mungu. Rudi verse 5. Thank you. Nikikumbuka imani ulio nayo isiyo na unafiki, ambayo ilikaa kwanza katika bibi yako Lois. Mama, huo msingi ambao unataka kuinua, bedrock yake ni faith yako. Nikiangalia imani iliyokaa kwa nyanya yako, grandmother, bibi yako Lois, na katika mama yako Eunike, nikiangalia kwako, ninaamini wewe nawe uko nayo imani. Wengi wetu tumekutana na imani mbovu. Leo uko kwa Mungu, kesho umetoka. Leo umesimama, kesho una backslide. Utachukua muda hutamuona Mungu. Simama, simama. Defend your faith. Defend your faith. Defend your calling. Defend your great call over your life. Defend your family. Defend what God has given to you. Tunza kile Mungu amekupa. Atataka kukutoa, atataka kukung'oa, lakini lazima usimame